Time ya kuzicheki na kuzitazama story kali kutoka katika mtandao pendwa wa kijamii wa Instagram, na show pekee inayokupa habari hizo ni Instagram post ya Bongo5 inayokujia kila siku za wiki kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa, na si mwingine bali ni Lati Latty ndiye anayekuongozea habari hizi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Nyimbo ambazo zitakuwa zinaimbwa sasa hivi kutokea WCB ni ile Bora Tuachane, ama ni ile Njiwa Peleka Salamu, ama tutasikia ngoma nyingi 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 za mapenzi huku wakiwa wanaendelea na msafara wao wa kupiga magoti kuelekea SA. Lakini si haya, mwanadada Zari kaamua kufunguka kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuonesha kwamba maisha yanaendelea, hivi vitu vinakuwepo, vinapita. Na amekwambiaje katika moja ya maneno yake, mtu anayeamua kukusaliti hakudanganyi wewe, bali anajidanganya mwenyewe. Unadhani mwanadada Zari atakuwa amepanic kama anatuonesha kwamba wao WCB hawana shida, mapenzi kwao bado moto moto. Story nyingine inatoka SA, tukiachana na hivi vituko vinavyoendelea jijini Dar es Salaam, inamdondokea mwanadada Serena Williams kupitia ukurasa wake wa Instagram. Serena ameachia barua ya wazi kwenda kwa mama yake na akimshukuru kwa kuwa moja ya watu waliomfanya aweze kujiamini na kuwa mkakamavu. Kumbuka kwamba Serena alishawahi kukutana na ile misukosuko kuambiwa wewe sio mwanamke, wewe mwanaume, mwanamke gani una misuli? Lakini Serena baada ya kupata mtoto wake wa kwanza Alex Junior ameamua kufunguka na kumwandikia mama yake barua kuonyesha mama yake ana umuhimu gani katika maisha yake. Yote na yote unaweza kuyapata kupitia website yetu ambayo ni www.bongo5.com na kutembelea mitandao yetu ya kijamii yani Instagram, Facebook pamoja na Twitter, na kusubscribe YouTube channel yetu kwa kuandika Bongo5. Hivi unajua Alikiba alishtushwa na mheshimiwa gani alivyosema anaipenda Seduce Me? Nenda kwenye YouTube channel yetu uweze kufahamu. Na je, unafahamu yaliyomkuta Mamba Dudu Baya kuhusiana na mwanae Wile? Achana na ile ngoma ya mwanangu Wile, Wile kamtenda. Mimi naitwa Laila Swedi, asante sana kwa Salum Kaulata.